T-shirt zile za milioni 21, Lissu nilimwambia hiyo 2016, akaniambia nikitoka Dodoma nitakuja ili tutengeneze utaratibu wa kuwashtaki kisheria. Baadaye ikaonekana ilipofika 2017 kwa sababu mambo ya ubunge akawa ametingwa, ndio hiyo akapigwa risasi, ikaonekana sasa imeshindikana ile issue ya kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo hichi unachosema hii serikali brother, ndio maana mimi nimejitoa mwanga. Elimu yangu ni darasa la 7 na watoto wangu yani mpaka sasa hata watoto wangu nawasomesha Kenya, kwa sababu nina hasira brother, nina hasira mbaya sana. Nimerudi kwenye umaskini kuliko unavyofikiri. Yaani nimeshuka chini. Unajua mtu ametoka Njombe Makete kule, nimebangaiza, nimeishi Tunduma kibiashara, wakanisumbua sumbua hivyo hivyo, nikaondoka, nimekuja Dar es Salaam hapa sawa. Bado narudishwa nyuma kimaendeleo. Na ndio maana nilikuwa napingana na Magufuli. Hata ukiangalia gari yangu nikikutumia mimi ndio niliandika maneno magumu ya Mwalimu Nyerere gari yangu yote. Kila nilikuwa nikisimama sehemu askari wakinisimamisha wanazunguka kuisoma gari yangu. Mabango nilichongea yale ya Rais Nyerere aliyosema vijana wanaotakiwa ni vijana ambao wanapinga mfumo dume. Mimi niliandika yale maelezo yote ya Mwalimu Nyerere, vile vimaandishi vigumu vile nilibandika kwenye gari yangu gari nzima. Na ni mpaka leo, yani ndio maana nina hasira kama ninavyokuambia, nina hasira mbaya sana. Yaani hata Samia, yani mimi nimejaribu kutoa, kama unafuatilia mazungumzo yangu hata kwenye clubs, mimi nazunguka nchi nzima, hata kwenye mikutano yetu ya ndani, kila nikimuona kijana namfungulia club house ili hao anasikiliza hayo tunayosema. Na ndio maana niliwaomba watu wa diaspora nikasema tunaomba sana nyinyi watu mlioko huko ambao mnapenda nchi ipate mabadiliko, ipate katiba mpya kama anavyosema Lissu, ni kufumua mfumo mzima, iwe polisi, iwe usalama wa taifa, iwe katiba, iwe uchaguzi. Tunataka katiba mpya, sio tunataka viraka kama kinavyokuja hizi kikosi kazi kinaleta yada yada hapa. Mimi nashukuru chama changu kimesimama, ndio maana nimemwambia dada aliposema tukichanja wewe mbira tutakuta damu nyekundu ya Chadema, nikasema hata Chadema ikija kusaliti ikawa haitetei haki za Watanzania, mimi naacha naenda chama kingine, kwa sababu sioni chama kingine mbadala ambacho kinawatetea Watanzania exactly kwa 80%. Kama ambavyo mnaona kina Lissu, kina Lema, kina nani, kina Sugu wote wamesimama. Sugu alipelekewa chaki, alipelekewa cheki pleni na kina Bashiru hawa na kina Kitila Mkumbo, wakati wameunga juhudi, wakamwambia ajaze tarakimu anazotaka, hata angejaza bilioni 2 au trilioni 2 wampe ili aunge juhudi. Sugu anasema kwenye ITV, na yeye mwenyewe, mimi nimekaa naye Sugu na naongea naye, na akasema alipelekewa cheki pleni ajaze tarakimu anazotaka ili wampe ili ahamie CCM. Sugu alisema kama mnataka nifanye hivyo mnifufulie mamangu, kwa sababu mimi nyinyi mmenifunga pasipo sababu, mamangu akapata pressure amekufa, mimi nikiwa magereza. Nyie yani kama mnataka mnifufulie mamangu, mimi nitakuja kuunga juhudi CCM. Yani huyo ni Sugu alisema hivyo. Hata ukimuuliza Sugu si yupo, umuuliza kina Bashiru wakati wanamfuata na kina Kitila Mkumbo. Kitila Mkumbo ameunga juhudi ndio akawa mmoja hapa anasema mimi nasikia ndio alikuwa coordinator. Akawa anasema mimi Sugu na mumudu, kwa hiyo nipeni kazi niende mimi. Kwa unaona alikuwa dalali kama alivyokuwa dalali yule bwana Waitara yule aliyokuwa Ukonga. Alikuwa dalali. Wengine hivyo kwa viongozi wa CCM hivyo ukisema mimi naweza kuzungumza na fulani, kwa hiyo mnitume mimi. Kwa hiyo hicho ndicho nataka nikusisitize kwamba waliodhulumiwa ni wengi kweli kweli. Hata mimi ambao nawafahamu kama huko Tunduma, kwenye jimbo la Tunduma saba, vijana zaidi ya 78 kwenye uchaguzi tu leo 2020, vijana zaidi ya 78 jimbo moja tu, eti 78 vijana 480 waliwekwa ndani gereza la Songwe la Vwawa pale mpaka juzi ndo wanamaliza. Mpaka mama mmoja wa kansa ya titi alikuwa amekaa gerezani mwaka mmoja na kitu. Kwa hiyo hichi unachozungumza, wanapoongea mazungumzo viongozi wetu wanapoongea na serikali ya CCM, ndio maana watu wengine tunakubaliana nao waendelee kuzungumza, kwa sababu tunaona kuna vitu viashiria vidogo angalau wanaachia, kwa sababu ilikuwa ni ushetani. Hata shetani mwenyewe hawezi kufanya hivyo ndugu yangu. Yaani brother, yani ndio maana mimi hawa vijana kwa mfano akina Jimmy kama anavyosema Dr. hapo kusema hawa ni vijana ni watoto wa viongozi waliokulia mifumo, wamekula kodi zetu. Wengine alikuwa majizi kweli kweli. Yaani anaweza kuiba kwa dakika milioni 7. Kuna mtu mmoja alikuwa anachukua hela za kwenye mitandao milioni 7 kwa dakika. Sasa dakika 60 amechukua milioni 420. Sawa? Haya, baada ya siku, baada ya mwaka anachukua shilingi ngapi? Ilijulikana hilo. Kwa hiyo ndio ujue kwamba sisi tunaojitambua, na ndio maana nilienda kwenye mazungumzo zaidi nikasema Watanzania wenye uelewa wangekuwa kama mimi, hata kwa katiba hii tungeweza kupiga kura tukasimamia na tukawashinda CCM kwa katiba hii, kwa sababu nina hasira, najua kwa nini tunafanya hivi. Kama tulivyosimamia chaguzi zingine, majimbo mengine, 2015 nyewe mnajua zaidi ya majimbo 37 pamoja na uchakachuaji wengine yote, majimbo ya Chadema tu zaidi ya majimbo 37 tulikuwa tumetangazwa. Yaani kwa umbinde kweli kweli. Kama Tunduma tulivyotangazwa Tunduma, wale vijana wote wakahamia Momba kwenda kumuokoa Silinde, na huyo ameunga juhudi. Ni mpumbavu katika wapumbavu yule kijana, na tumemsaidia akiwa maskini, hata kanda mbili, yaani sandals alikuwa hana, amekuja na suruali imetoboka, ametoka chuoni. Leo hii anajifanya naibu waziri, anatuletea dharau. Ndio hicho tu nataka nikuongezee kwenye hilo kaka, unaendelea kuzungumza. Asante, endelea bwana.
Ila nijazie hapo, chuoni tumesoma wengi, huwa hatuna suruali za kutoboka. Maisha kwani zakawa magumu, lakini mwanachuo suruali iliyotoboka brother, hiyo hali ilikuwa mbaya sana, sijawahi kuiona.
Kakako, kuna wanachuo wanasomesha dada zao, wanaishi wazazi wao, suruali zimetoboka. Kama umesema chuo zako ni nzuri, umetoka familia ya CCM. Mimi hapa ni kwa chuo namsomesha bibi yangu, namlisha bibi yangu, nasomesha wadogo zangu.
Chuo gani?
Kuna wanachuo wengi ambao wanalea familia.
Chuo gani wewe?
Yaani chuo Tanzania ni ajira. Ukienda chuo ni ajira. Familia inaweza kutegemea ukienda chuo.
Hiyo suruali ya kutoboka, acheni kufanya maneno.
Kwa kama wewe unakuwa na swali yako iko safi kakaangu, wewe ni familia yako una bahati.
Ana matatizo brother, huyu ana matatizo, hajaona mabinti wa vyuo wanadanga, yani wako chuoni wanasoma, wanaenda wanadanga, wanarudi chuoni.
Ongea na wanachuo, ongea na wanachuo.
Huyu ana matatizo, ndio hao wajinga ambao hatuwataki. Sawa kaka?
Sasa Mbiela, tusitukanane, mimi ni moderator, nitakushusha. Nimetoa tu na mimi mawazo yangu.
Unakwaza bwana, unakwaza brother. Kama ni moderator kuwa mstaarabu basi.
Ah, ah,
Unapobisha tubishe kwa impact. Mimi ninachoongea naongea kitu ambacho ni cha ukweli, hata ukiniambia nikuwasilisha na
Baba King, huyu jamaa kadhulumiwa milioni 180 kakaangu. Baba King,
alafu unaleta
ninaomba basi twende kwa utaratibu.
milioni 180 kadhulumiwa huyu mtu, milioni 180. Mimi hapa maisha yangu sijawahi kushika hiyo pesa.
Sasa usiwaite watu wajinga.
Mimi nilichokataa
ujinga tena ni wajinga kweli kweli, na ujinga sio tusi. Mjinga anaelimika.
Sasa Mbiela, usimwite mtu mjinga.
Sijasema mpumbavu, sijasema mpumbavu. Umenisikia? Nimesema mjinga, sijasema mpumbavu.
Mbiela kadhulumiwa milioni 180.
Sawa, usiwaite watu wajinga sasa.
Fuck. Mchaga ongea, Mchaga ongea, acha Mchaga ongea.
ninaomba basi niweke utaratibu kama moderator wa kuongea, tuheshimiane. Tunaweza tukachekeshana, lakini tusiwe kwa spidi hii. Najua tuna maumivu mbalimbali, lakini tunapofanya mjadala wenye afya ndani yake pia kuna Jose, naomba basi tuheshimiane.
Baba King, umesha kudhulumiwa milioni 180. Umesha kudhulumiwa milioni 180 katika maisha yako.
Mbona unataka no
Niambie
Nenda polisi basi.
Jose, nenda polisi, usiite watu wajinga.
Jose, mbona unataka kuwa sio mstaarabu? Mimi mbabe kuwa hapa juu ni favor. Ukileta ujuaji mimi nakuweka hapo chini, kwa sababu nataka tuwe tuile kila mmoja aongee hoja.
niweke chini, I bet you niweke chini. Sauti za Mungu niweke chini, niweke chini. Mbele, niweke chini, niweke chini, mbele, niweke chini, mbele ya mimi hapa, niweke chini sasa hivi, niweke chini sasa hivi jamani.
Jose, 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 usiite watu wajinga.
Ni huwa kuongea jamaa. Ana haki jamani, kadhulumiwa milioni 180.
Hana haki ya kuwaita watu wajinga.
Ana haki ya kuongea hivyo.
Hivi brother, naomba nikuulize kitu.
Jose nimemshusha
Hivi mtu anayeita mpumbavu na mjinga, hivi mnaelewa tofauti kati ya mpumbavu na mjinga? Kuna watu wanaelewa hiyo tofauti au hamuelewi?
Mbiela, naomba basi nitoe utaratibu wa watu kuendelea ili tuendelee kujadili. Tutakupa hata nusu saa uongee, lakini nataka twende kistaarabu na tusiwe ile kana kwamba tumevurugana, hakuna ambaye akili imetulia vizuri. Lissu kamaliza kutupa elimu ya kutosha sana. Msiwe mnachomeka chomeka CD na ubabe, sio kuongea bila utaratibu. Wakati wako ukifika unaongea, unamsikiliza mwenzako, maiki moja, mtu mmoja. Mi naomba tuelewane hivyo. Alafu Jose, naomba usifungue maiki bila utaratibu. Okay, Mchaga endelea.
Okay, Baba King nashukuru. Hii maana jana nasikika kwanza, maana sauti haitoki vizuri. Naomba kujua kama nasikika.
Hausikiki. Hausikiki.
Na sisikiki?
Eh,
Hapa nasikika?
hapana.
Unasikika.
Anasikika vizuri sana.
Okay, asante sana. Mada hapa juu inasema Jaji Mutungi na vyama 14 waungana dhidi ya Mnyika. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunazidi kuwaona maadui. Adui anavyojitokeza hadharani ni rahisi sana kupambana naye. Kwa hiyo hapa hivi vyama vimejitokeza Kuonesha kwamba ni vya upinzani lakini viko against Chadema, umeona? Kwa hiyo ni rahisi sisi kama Chadema kuendelea kuwajua maadui na kutafuta mbinu na njia nzuri za kuzidi kupambana nao. Kwa hiyo vyote vinavyoendelea hivi vinaonesha ni namna gani CCM wamejipanga na wanajilinda dhidi ya kubaki madarakani, kwa sababu wanaonesha hivi vyama vyote wameshavinunua. Kwa hiyo chama cha upinzani kilichobaki ni Chadema, na sisi kama wanachadema sasa ni kuanza kufanya siasa kwa kutumia akili nyingi na kujiepusha na hawa maadui wanaojitokeza, kwa sababu hawa hapa hivi walivyojitokeza hivi wanaonesha ni namna gani hata hayo maridhiano yatakavyoenda kuwa na ambao hayataleta faida kwa sisi wa Tanzania. Naomba nieleweke hivyo kwamba mimi toka mwanzo kikosi kazi pamoja na maridhiano siyaungi mkono, vyote viwili siviungi mkono. Kwa sababu gani? Hawa CCM tunawajua lengo lao na nia yao, wote tunawajua hawa CCM. Ndio maana sasa hata hayo maridhiano kiukweli mimi siafiki hata kidogo. Mimi sitosimama kwamba kuangalia ni nani anayaunga mkono ndio mimi niyaunge mkono, hapana. Mimi siyaungi mkono kutokana na CCM walivyo, wapo tayari kumuua kila mtu ili waweze kubaki madarakani. Na hii katiba mpya sasa, kwa sababu ndo suluhisho, tunapaswa kuipigania. CCM ili kukaa nao meza moja, tunapaswa kuwaumiza hawa. Yaani CCM tunakuwa tuwaumize, wao ndo watuite kwenye meza, na sisi tutakapoenda nao mezani tuwaambie kwamba tunahitaji 1 2 3. Sio sisi tuende tu tukawaambie tunataka hiki, hawawezi kutimiza. Hawa watu wanapaswa kuumia sana hawa. Yaani tunapaswa kuwaumiza kweli kweli. Yaani CCM bila kuumia tukaenda kukaa nao mezani ni kupoteza time. CCM tunatakiwa tuwaumize kweli kweli. Sijui kama point yangu inaeleweka kusema tuwaumize. Yaani hii katiba mpya tunapaswa tunapoenda kukaa mezani CCM watuambie mnataka nini, tuwaambie sasa.
Pointi yako inaeleweka vizuri kabisa. Pointi yako inaeleweka vizuri kabisa.
Batri
Asante, asante.
tumetaka tuheshimu mjadala, usio unafungua maiki bila kuruhusiwa. Naomba tuheshimiane bila kupewa nafasi, usifungue maiki yako tafadhali.
Bila kupewa nafasi.
Mchaga, endelea. Mchaga, endelea.
Okay, shukran sana. Kwa hiyo hawa CCM hawa ili tukae nao mezani, kiukweli tunatakiwa tuwe tumeshawaumiza kweli kweli. Wao ndo waombe maridhiano, sio sisi tuwaombe, kwa sababu hawa wanatupotezea muda na huku mtaani watu wanazidi kupoa yani. Matukio yameshatokea mengi sana ambayo yalihitaji Chadema iwashe moto kweli kweli, kuanzia swala la Ngorongoro na kuendelea kwenye tozo na mengine mengi ambayo sasa Watanzania walitakiwa wasikie sauti yenye matumaini kutoka kwenye chama chao, lakini sasa CCM wao kwa sababu wanajua ubaya walioufanya kwenye hili taifa, hawataki Watanzania waambiwe ukweli. Ndio maana hata ukiangalia vyombo vya habari kuanzia asubuhi mpaka usiku wanaongea mambo ya upande mmoja tu. Hakuna habari nzuri ambayo Mtanzania ataisikia chombo cha habari kimeleta kwamba ili Mtanzania atoke alipo, katiba mpya ni dawa. Hawasemi kwa sababu wao ni kama Nape Nnauye ndo anaendesha vyombo vya habari, vinasema habari ambazo CCM ndo wanazipenda, lakini habari ambazo ni faida kwa Tanzania hatuzioni. Leo hii kwenye vyombo vya habari hakuna tena zile habari za uchunguzi Maybe viongozi wamekula rushwa na nini, hatuoni tena, lakini tunaona matukio ni mengi we. Wanasiasa wengi wanakimbilia kwenye siasa, hasa kwenye chama cha CCM ambao wanafanya biashara bila kulipa kodi. Wengine tena wengi wanafanya na biashara haramu, wanaenda kujificha CCM. Leo tunaona wafanyabiashara wengi, hata ukiwa mfanyabiashara mkubwa, ili uweze kusurvive fresh lazima uwe CCM ili usisumbuliwe Tunaona juu hapa Arusha hapa hivi tuliletewa watu ambao nani kama Sabaya huyu anakuja kwenye maduka ananyang'anya watu pesa zao anakwambia, anakusikilizisha sauti ya nani Magufuli, Moshi tumeona kule, yani vitu vya hovyo vingi. Kwa hiyo ili tuweze kukomboa ili taifa letu, kiukweli tunahitaji katiba na kufanya siasa kwa kutumia akili nyingi sana. CCM wana mitego mingi mingi ya hovyo. Kwa hiyo unaweza ukanasa kwenye hiyo mitego na usione athari yake kwa muda huo, lakini ni kiukweli kitendo cha chama chetu kukaa karibu na CCM kinatoa ujumbe kwa Watanzania kwamba siasa ni mchezo mchafu. Kwa sababu gani? Watu wanaona kweli Chadema tumeumizwa na hawa CCM, lakini kwenda kukaa nao meza moja, Watanzania wanatafsiri tofauti na akili za viongozi wetu wanavyofikiri. Yaani si watu wanaoelewa namna wanavyotafsiri na watu mtaani wanavyotafsiri ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima tunapofanya vitu tuangalie wote tuangalie athari ya kile kitu kwa upana zaidi na sio kuangalia kwa ukaribu. Kwa sababu gani?
Kitendo cha Chadema kukaa na CCM meza moja, kiukweli Watanzania ambao wako chini, mimi nawakilisha raia wa kawaida yani ambao tupo mtaani huku tunapambana. Watu wanaona kabisa hawa wanasiasa wanajuana hawa, wasije wakaitisha hata maandamano ukaenda utaumia bure, mwisho wa siku hawa watakaa meza moja. Kwa hiyo lazima kuanzia juu tuoneshe utofauti ili na chini tuweze kuonesha utofauti. Kama kuna siku tumesema hapa, ili hawa CCM wajue kabisa watu hatuwapendi, tuanzeni kuwachukia. Lakini sasa kama sisi tutaanza kuwachukia CCM wa kawaida, ili hali viongozi wetu bado wanakaa na hawa CCM wa juu, I make sense. Lazima tuoneshe utofauti kuanzia juu mpaka chini, ili hawa CCM kabisa, kwa sababu leo hii watu wengi wanaona aibu kujiita CCM huku mtaani kwetu sisi. Mtu ukimuita CCM anakuambia koma, umeona? Au mtu ukimtajia Samia anakuambia laaniwe. Mimi nasema ukweli uliopo mtaani huku. Maisha ni magumu kweli kweli, watu wanateseka. Yaani leo hii Mtanzania wa kawaida anapambana kupata kula, yani afikiri kuhusu kesho, anatafuta kitu cha muda huo. Taifa limefikia sehemu mbaya sana. Yaani mtu anatafuta kitu cha kula kwa wakati huu, akila mchana usiku ajue anakula nini. Watanzania wengi kabisa yani. Yaani asubuhi akinywa chai ajue mchana atakula nini. Huo mchana akipambana akipata ajue usiku atakula nini.
Yeah.
Taifa limefikia hapo. Leo hii mfano sisi kama Arusha huku tunakatiwa umeme kila siku. Yaani kila tukiamka tukienda kazini umeme hamna, maji kila siku tunakatiwa. Kwa hiyo watu wana hasira kweli kweli, lakini sasa ndio watu mtaani wana hasira. Nani anaorganize sasa ili wawe wao? Ndio maana kila siku tunasema hivi, chama chetu cha Chadema kisisubiri Samia awape ruksa ya kufanya mikutano. Chama kama chama kinapaswa kusimamia katiba kwa kuanza kufanya mikutano hadhara. Kwa nini tunasema hivyo? Unapopangiwa au kuomba haki yako, utawekewa masharti na haki yenye masharti sio haki hiyo bwana. Kwa hiyo chama chetu kinapaswa kuonesha utofauti toka juu chini upokelewe vizuri. Yani reaction ya juu ndo reaction ya chini. Kama nyinyi mmeungana na hao wa juu na sisi huku chini tutaungana na wa chini, hatuwezi kupata maendeleo au mabadiliko. Hawa CCM hawa lazima tuwaoneshe chuki waziwazi. Hamna kusema mimi na rafiki yangu ni CCM, hapana. Kama tunahitaji mabadiliko, kuna vitu na sisi tunapaswa kubadilika, vitu vidogo vidogo tu ambavyo tukishabadilika wenye mtu hata ataona aibu. Leo hii sisi huku mtaani kwetu wazazi au mama zetu huku tunawazomea kila siku kuambia kwamba haya matatizo unaolalamika vitu vimepanda bei, wewe ndo tatizo. Wakiuliza tatizo sisi kivipi, tunawaambia nyie CCM wakija mnapewa kanga na shilingi 5,000 mnanunuliwa. Nyie ndo sababu Tanzania imefika hapa. Taifa limeharibika kwa sababu yenu nyie. Leo hii wazazi wetu na wengine wanaanza kuondoka huko CCM, wengine wanaona aibu. Leo hii mtaani kwetu hapo hivi huwezi kuona mama amepita amevaa kitenge cha CCM au t-shirt. Kwa sababu tunawaambia ukweli. Lakini sasa kama sisi tunawaambia ukweli hao watu wa chini, kwani nyie mkae na wajuu? Tunajua kabisa ndio. Hata baada ya mapigano na kila kitu wanasiasa lazima mkae muongee, lakini tunahitaji sisi chama chetu CCM wa demand mazungumzo, sio chama chetu, kwa sababu wao ndio wameleta matatizo yote kwenye taifa hili. Kitendo cha kwenda kukaa nao tena kiupole kama hivyo, kiukweli hatuoni mabadiliko ya kweli. Mabadiliko ya kweli hayaji kiurahisi urahisi. Mabadiliko yanahitaji gharama, haijalishi ni jasho au ni damu. Kwa hiyo lazima tuwe serious kabisa, kuanzia watu wa juu mpaka sisi wa chini. Tuoneshe umoja katika kupambana, tusipambane tofauti tofauti, zisije kauli za tofauti tofauti kwamba wewe unaamini hivi ili tuweze kupata mabadiliko, huyu anaamini hivi. Hapana, tuamini katika njia moja, ila hiyo njia moja ndio ifanyike kiutofauti. Kwa hiyo mi yangu ndio hayo nilitaka kusema tu kwamba viongozi wa juu reaction yao ndio inapokelewa chini huku.
Nani, ongezea dakika zangu mbili, ongezea dakika zangu mbili, ongezea dakika zangu mbili.
Okay, nashukuru sana. Kwa hiyo sisi kama vijana huku mtaani tunapambana kila siku. Mimi ofisini kwangu hapa hivi kila siku nafanya biashara mimi. Akija mteja akinunua kitu akilalamika bei, namwambia ubovu wa katiba ndio unasababisha serikali inashindwa kusimamia vitu. Kwa hiyo ili tuweze kuondoka hapa tulipo sisi, tuweze kupigania tupate katiba mpya. Bila katiba mpya Mtanzania unaweza ukafilisiwa muda wowote. Leo hii unafanya biashara yako ikikua, serikali ya CCM inaweza kukufilisi ukaanza upya. Ni wangapi wamefilisiwa na hii serikali? Na kwa nini wao una uwezo wa kutufilisi? Kwa sababu ya katiba mbovu ambayo tulionayo. Leo hii ukienda against tu na mtu wa CCM akikufanyia hila, unaweza ukafilisika. Juzi hapa nimesema kuna Sasa sisi kama Watanzania hatutaki kabisa kuishi kwenye taifa ambalo litaendeshwa na miemko au hisia za mtu kwamba mimi kwa sababu sikipendi chama cha CCM siwezi kuishi au kufanya biashara zangu kiuhakika, kwamba mimi lazima niweke bendera ya CCM eti ili nifanye biashara. Hatutaki taifa la namna hiyo. Ndio maana wengine tunasema hivi, kwenye katiba hii mpya ambayo tunahitaji, tunataka sheria kumlinda Mtanzania pamoja na rasilimali zake. Hizi rasilimali atakayechezea anyongwe. Sio kwamba tunasema tu kwa bahati mbaya eti anyongwe kwamba tunabahatisha, hapana. Sasa hivi hawa wanasiasa wengi kiukweli maadili hawana. Sasa haya maadili lazima tuwalazimishie kwa kuwekea sheria ngumu kweli kweli ili waweze kuzifuata, kwa sababu ikiwekwa sheria kawaida, jamii ya sasa hivi ambayo ipo sasa hivi inaongoza maadili hawana. Leo hii kiongozi anatutukana sisi wa Tanzania, sisi hatutaki tozo, eh? Kiongozi anakuambia kama tozo hutaki, hamia Burundi. Yeye anafikiri ni kauli nzuri hiyo. Sio kauli nzuri hata kidogo, lakini kinachompa kiburi ni katiba mbovu hii. Yule alipaswa kujiuzulu tena afungwe. Huwezi kumtukana Mtanzania kwenye taifa lake, kumwambia kwamba wewe kama katiba kama nini hii, kama hutaki tozo hamia Burundi. Leo hii tumepoteza wateja sisi kwenye hii nini M-Pesa na Tigo Pesa kwa sababu tu ya ujinga wa serikali. Kwa hiyo tunahitaji katiba ambayo mikataba yote taifa hili likiingia mkataba popote pale, ule mkataba uwe wazi. Leo hii tumeachiwa mashimo kwenye madini huku. Mimi kuna siku niliwahi kusema hapa kwamba eneo kama Arusha hapa hivi au Kilimanjaro, rasilimali ni nyingi sana. Ilipaswa hata Watanzania tunaoishi kwenye ile eneo walau hata kila mwisho wa mwezi tuwe tunalipwa hata 200,000 kutokana na rasilimali tulizonazo, lakini kwa sababu tunakuwa na viongozi ambao wanaingia kwenye siasa ili waweze kufanya biashara zao bila kulipa kodi na biashara haramu, ndio maana maendeleo hakuna. Kuwe na sheria ambayo unapoingia kwenye uongozi wowote lengo liwe ni kuleta maendeleo kwenye eneo ambalo umeomba huo ubunge au diwani, na ukishindwa kufanya hivyo ufungwe au ufilisiwe au unyongwe kabisa. Hizi sheria tunazosema hizi sio kwamba ni ukatili. Hiki kizazi cha Tanzania hiki bila nguvu na ulazima hawawezi kubadilika hawa, hizi tabia zao, kwa sababu ukiona kama sasa hivi viongozi ambao tulionao baba zao nao walishawahi kuwa viongozi na hakuna walichokifanya, na wao watoto wao wataenda hivyo hivyo kama baba zao. Kwa hiyo lazima tuwe na sheria za kuwadhibiti kweli kweli, lakini Mtanzania na rasilimali zetu zipewe kipaumbele. Mtanzania aheshimike. Leo hii serikali inaweza kukuhamisha kwenye eneo lako tu tena ikawa bila sababu tu ya msingi, kwa sababu hawakutaki, wakavunja hata nyumba yako na kusema tunapitisha barabara, kwa sababu Mtanzania hana haki ya kumiliki ardhi. Huna haki kamili ya hapa Tanzania. Tunaishi kama wapangaji, kwamba serikali ina uwezo wa kukuhamishia popote na vyovyote vile itakavyojisikia kukufanyia itakufanyia. Ukienda polisi huko utafanyiwa chochote, kwa sababu sheria zetu ni mbovu. Kwa hiyo mimi kwa kumaliza niseme hivi, kiukweli katika kutaka hii katiba mpya, katiba mpya sio ya kuomba. Katiba hii tunapaswa kuipigania ili iwe bora.
No, usimalize, endelea, endelea, usimalize, endelea.
Hapana, hapana, namalizia ili niweze kuwahi kazini nikawajibike, ili nisije nikanunulika kirahisi, kwa sababu vijana
Okay, hapo sawa, hapo sawa.
Mchaga, mimi naomba nikuulize swali.
nimalize kwa kusema
Mchaga, naomba nikuulize swali au
naam. Ningeachwa kwanza nimalizie ili niweze kuendelea na mengine. Nasema hivi, vijana tunapaswa kupambana ili tusije tukanunulika, kwa sababu mi naona kwenye mapambano haya watu wengi wanaishia njiani kwa sababu tu ya kukosa kipato. Kwa hiyo vijana tuweze kupambana, tujipambanie wenyewe, pia tupambanie taifa katika kudai katiba mpya. Nashukuru sana kwa nafasi mlionipa, asanteni sana.
Mchaga, mimi nilikuwa naomba kukuuliza kwamba wakati Lissu anafafanua kuhusu mazungumzo ulimsikia au hujamsikia? Ndio swali langu tu, yaani unijibu ndio au hapana, alafu baadaye nitaomba namba yako ya simu hiyo ya WhatsApp ili tuwasiliane mimi na wewe tupeane elimu, kwa sababu makamu mwenyekiti Lissu ametoa vizuri, ametoa maelezo, ametoa elimu nzuri sana kuhusu mazungumzo yanayoendelea. Mimi nakubaliana na mawazo yako, ni mawazo yako, na kwenye Chadema akizuiliwi kitu kinachoitwa mawazo au maoni yako au ushauri wako ufungwe, lakini ungekuwa umemsikiliza Lissu usiku mzima wa leo, sawa, alivyotoa elimu kuhusu mazungumzo yanayoendelea, nafikiri ungebadilisha mwelekeo, ungejua nini anazungumzia. Sasa kwa sababu hujamsikia, mimi nilikuwa naomba
Mbela, we baki na chama chenu bana. Nye chama chenu ni chama chenu. Sisi wa Tanzania tunahitaji mabadiliko.
Hapo Mbiela bwana, moja beti beti beti, hebu subiri kidogo Mbiela, samahani beti, subiri kidogo.
Wewe baki na chama chenu, usilete shida yako.
Mimi nataka kuambia kitu kimoja.
Mnajaribu kumwambia Mchaga hayo, lakini hebu jaribu kupokea mawazo yake, usiseme abadilishe. Kubadilisha ndo haya amemkuta Abiudi, kubadilisha vitu ndio mnamcheka. Hapa tunataka tupate mawazo sawa, tunataka tutoe michango yetu, na alivyosema Tundu Lissu swala la maridhiano, sidhani kama alimwambia mtu asihoji au asiulize, hajasema yeye. Yeye kachambua, kama yeye kachambua hakuna tatizo, sisi tutabaki vile vile, tunakataa hichi, tunaelewesha hichi, ndio mjadala unatakiwa uwe. Awe Mbiela nini bwana wewe? Muda mwingine hata wewe mwenyewe sometimes nakusemaga Mbiela, mwanzo ulikuwa na msimamo mpaka ngoja kwanza Beti, huyu Mbiela
No, Mjaidi, sikiliza. Alafu hao wa Chadema hawa Chadema sio Watanzania. Sisi Watanzania wananchi ndio tunahitaji mabadiliko sisi.
huyu, ngoja mimi nataka niwaambie kitu. Ni kweli, mabadiliko ni lazima. Huyu Mbiela kuna kipindi alikusanya mawakili wa nchi watengeze katiba, wakati kitu hakiwezekani, na sisi tukamuunga mkono, mawazo yake ni mazuri. Baadaye kaelewesha, kapenda sana chama mpaka mfanye mwenyekiti, mheshimiwa makamu mwenyekiti, tumuone naye mheshimiwa Mungu alokuja kusema, alosema mwenyekiti kuhusu Profesa Kabudi, mpaka kamwita mheshimiwa Mungu, na hata kutuaminisha hicho. Sasa tumuone mwenyekiti naye kila kitu. Usiwe hivi Mbiela bwana, wewe taratibu Mbiela bwana, twende vizuri ndugu yangu. Wewe ulikusanya watu hapa, unataka katiba, wewe ukakusanya mawakili, ushasahau kwa mjadala wako ulisemaga hivyo.
Weka inga chaga kubwa mama.
Kwa hiyo tutoe michango hapa, twende vizuri kujitoa mijadala na tusimame imara, tukomboe taifa letu.
Yalikuwa mawazo kaka Mjaidi, hayo yalikuwa mawazo yangu, sio lazima.
Umeelewa Mbiela? Kwanza tusimame imara, tukomboe taifa letu. Huo ndio ukweli. Usituaminishe kwamba ni mtu mmoja ndio kila kitu. Hapana, hii Mbiela, hii taratibu huu, usilewe sana mapenzi ya chama, kusimamia kwenye haki na ukweli. Michango yetu ni muhimu na tuna mipango muhimu kupindua taifa hili, kuwaondoa ma CCM hawa. Wewe Mbiela vipi bwana?
No, Mjaidi sikiliza.
Nashukuru sana.
Kama Chadema watatunga sisi mkono wananchi, tutawakubali. Kama CCM watatunga mkono sisi wananchi, tutawakubali. Sisi ni sauti ya Watanzania bana wewe. Tuletee mauchadema wako huko eti sijui makamu mwenyekiti amesema nini?
CCM watu hawakubali, mshika CCM watu hawakubali, CCM watu hawakubali.
Makamu mwenyekiti huyo makamu mwenyekiti wako wewe. Sio makamu mwenyekiti wangu. I like the guy. Unajua eh? Sikiliza. Tundu Lissu ni mwalimu wa taifa. I like the guy. Sio kila kitu nakubaliana naye. Mi nataka jino kwa jino kama Mjaidi na Mchaga wanavyosema, jino kwa jino. Hawa masisemu hawa, kwanza tunatakiwa tuanze kuwaumiza. Tunatakiwa tuanze kuwaumiza masisiemu hawa. Yani hawa, yani ni adui wa taifa. Yani masisiemu hawa ni adui, is the enemy of our country. They are the enemies of our country. We need to fight them. Hatuhitaji chama. Yani nyie Chadema fanyeni mambo yenu huko, sisi tutafanya on the ground as a citizens. Sijui unanielewa bwana nani, sijui unanielewa bwana Mbela. Nyie fanyeni mambo yenu huko bwana, fanya mambo yenu ya siasa huko, si tuachie sisi, tuachieni sisi au ama CCM tunawaweza.
Nashukuru Betri. Baba King upo na uko kwenye simu. Moderator jamani, Baba King nadhani yuko kwenye simu. Na nani anaongea?
Kuna mtu ameniuliza huku kwenye chat room eti Lissu na Chadema sio wa Tanzania. Ni Watanzania ambao wako compromised. Sisi Watanzania ambao tuko neutral tutawatoa ma CCM ambao wametuharibia nchi yetu. Maji hakuna, maji hakuna nchi nzima, hakuna umeme nchi nzima, hakuna barabara nchi nzima, hakuna hospitali. Yani kupata CAT scan unatakiwa ufanyiwe refer, upelekwe sijui mpaka Muhimbili ukafanyiwe CAT scan. No, haiwezekani bana wewe. Si tuto, are you kidding me man?
Bali Betri, kangu Betri. Lissu hayuko compromise yani. Tuwe makini kidogo yani. Hayuko compromise Lissu.
No, no, no. I don't care.
Ni msomi mzuri.
I don't care kwamba yuko compromise or not. I'm saying Chadema, sijui CCM, sijui hivyo ni vyama hivyo. Mimi sitaki compromise. They already compromised. Wana upande. Sisi Watanzania ambao hatuna upande ndo tutasimama sisi Watanzania tuwaondoe hawa watu watawala ambao wametuharibia nchi yetu kwa miaka 60 iliyopita. Ndicho nachokisema mimi. You're not listening man.